Tunazungumzia masuala ya uhalifu wa kimataifa, ukipenda uhalifu ambao mara nyingi unatekelezwa kupitia mitandao. Maanake kama ni uhalifu wa kimataifa, mara nyingi watu wanatumia mitandao kuweza kufanya utapeli, kufanya uhalifu na kadhalika. Ninaye Bwana Simon Munga hapa ambaye ni afisa ambaye anahusika na masuala ya wanachama katika shirikisho linalofahamika kama Association of Certified Fraud Examiners. Wiki hii wamekuwa wanaandaa wiki nzima tu mafunzo kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na masuala ya uhalifu. Pengine kwa kifupi tu, kwa nini kuandaliwe maandalizi ama mafunzo kama haya haswa wakati huu, na kwa nini mnachagua wakati huu?
Association of Certified Fraud Examiners ni activity imekuwa ikifanyika kila mwaka, lakini ni ya kufanya watu wakuwe conscious about fraud, organization, individuals, kwa sababu hakuna kampuni au hakuna organization iko immune to fraud. In fact, statistics are showing that ile organization yenye haina hii shida inapoteza 5% so ya mapato yake through fraud.
ya mapato yake
What that one means, hakuna organization yenye haina hii shida.
Nipe mfano wa kampuni kama hii sasa hivi ya televisheni, njia gani mtu anaweza kuitumia kutekeleza uhalifu? Kwa mtazamo wako, kama ni mtu angependa kutekeleza uhalifu, ni uhalifu wa aina gani
Ile uhalifu inafanyika kwa kampuni kama hizi ni collusion ya wafanyikazi. Unaona pale kuna maybe kuna accountant, kuna audit na wale wafanyikazi wengine, kwa sababu si mtu mmoja anafanya kazi. Na ukiangazia hata afisi za serikali, tuko na suppliers wengi sana, tuko na wanabiashara wanafanya kazi, lakini ukiangalia pale unaona ni watu gani wanapelekwa kotini, ni wakubwa wa zile maofisi, lakini hawakufanya ile makosa peke yao, kulikuwa na kampuni ya mtu yenye ilifanya pale.
ambayo ilihusika,
Kwa hivyo ukiangalia unaona ni network. Kwa hivyo kwa hii network yote tunataka kupatia mafunzo, ndio wewe ukienda kufanya kazi ukienda kufanya biashara na serikali, na mimi nikikuja kukuomba kazi kwa serikali, unakuwa conscious. Nikikuja kuomba kazi naweza kuwa nakuja kuomba kazi, lakini kuna ile kitu unasikia watu wakisema corruption inaanza kwa budget. Watu wanasema you have 100 million ya kufanya vile, lakini wale wanafanya ile budget wanasema kwa hii 100 million au 20 million, 10% ni yetu. Kwa hivyo watatumia, kuna ile njia watakaozitoa.
na kuna njia watakavyoitoa. Tuzungumzie utapeli ambao mwingine tumeuona, hata kama si wa kimataifa, lakini ni ambao unahusisha hali ya juu ya teknolojia, na kama ni hiyo pia mojawapo ambayo mnaziangazia. Tumekuwa tukishuhudia matapeli, wezi wakivamia vituo vya benki vya kutoa fedha. Na utakuta kwamba pengine hawatumii tu teknolojia ya kawaida, hawatumii kadi ya kawaida kuweza kufuja zile pesa ama kuzitoa. Unakuta benki inasema kwamba tunafuatilia wahalifu fulani waliingia katika kituo chetu cha kutoa pesa na wakaweza kutoa pesa. Je, hiyo ni sehemu moja ya uhalifu ambao mnaoangazia ama la?
Tunaangalia kwa sababu ukiangalia members wetu wengi, tuko na members wa bank, na ukiangalia hata ile maneno inaendelea kwa bank, unaangalia kuna ile tunaita inside job. Lakini ni muhimu sisi wote kujua corruption is a social problem, is not an account problem. Na kwa hivyo ni vizuri tujue, na ndio tunauliza makanisa na wale watu wengine wako na jukumu kubwa, kwa sababu ni vizuri kubadilisha mtu. Na kama vile George amesema, sisi lazima tuonyeshe watoto wetu. Na kama Association of Certified Fraud Examiners ndio tunataka ku develop partnership kwa organization zote, hata mashule, ndio tuweze kuelezea hii maneno yote na kukabiliana na.
Na kukabiliana na uhalifu. Kumalizia tu, manake nataka nimpe Hassan Mugambi naye nafasi tu kwa kumalizia tu. Siku hii ama wiki hii nzima mmekuwa mkiandaa mafunzo mpaka pengine siku ya Ijumaa ama Jumamosi nafikiri. Je, mmeita wadau wa kimataifa? Manake najua ni International Fraud Week, lakini mna wadau wa kimataifa, na kama mnao, mnashirikiana na mataifa kama gani vile kuwasaidia katika mbinu na utaalamu? Manake kama alivyosema Bi Jane Mugo upande ule mwingine ni kwamba kila kukicha Unakuta hawa matapeli wanatafuta mbinu mpya tofauti kubadilisha kuwa mbele na wale ambao wanataka kukabiliana nao. Sasa katika mtazamo wako hapa Kenya mnashirikiana na kina nani kuhakikisha kwamba na nyinyi pia mnapiga hatua kuweza kuwa mstari wa mbele
Ni muhimu Nimrod ujue ya kuwa kila nchi ina celebrate International Fraud Awareness Week. Kwa hivyo sisi kama nchi, kama Kenya au kama ACFE Kenya chapter, vile tumefanya, tumeita makampuni wa humu nchini.
ya humu nchini, lakini ni makampuni ya kimataifa vile vile mengine?
Yes, tuko na local, tuko na hata maserikali kama pale tuko na KenGen, tuko na Total Kenya, tuko na hata counties, tuko na Baringo County, tuko na ofisi ya Kenya Fisheries Service, tuko na auditor, tuko hata na private organization. Kwa hivyo tunajaribu kushiriki kila mtu, tunajaribu kushiriki serikali, tunajaribu kushiriki makampuni ya kibinafsi na kila mtu ndio tuweze kufanya hii campaign, kwa sababu vile tunataka ni ya kuwa tuta launch kitu inaitwa Zero Tolerance Fraud Award program. Vile tutafanya ndio wewe uweze kushinda ile award ya Zero Tolerance, lazima uonyeshe ACFE ya kwamba kwa hiyo kampuni yako umechukua jukumu or you have made conscious engagement both external and internal, kuonyesha ni kweli unapigana na ufisadi.
Umekabiliana. Asante sana Bwana Simon Munga na kila laheri. Hivi sasa nampokeza zamu mwenzangu Hassan Mugambi kuweza kumalizia malizia tu awamu hii ya mwisho kuhusiana na masuala haya ya uhalifu wa kimataifa. Hassan.
Bila shaka na tukiendelea kumalizia malizia uhalifu huu wa kimataifa, nitakuwa namleta George Njoroge ambaye ni mtaalamu wa uhalifu wa mitandaoni ama mtaalamu wa masuala ya mitandaoni ili aweze kutueleza tu eneo hili la mtandao ama utandawazi uko salama kiasi gani? Manake ni upanga unaweza kata upande mbili, unaweza ukata upande wa kulia na upande wa kushoto. Je, tunafanya nini haswa kuhakikisha kwamba watoto wetu ama tufanye nini kuhakikisha kwamba watoto wetu hawakuwi ni wenye kutumia mtandao vibaya?
Okay. Cha muhimu ni kwamba tunafaa kuelewa kwamba utumiaji wa teknolojia una maana makubwa sana, na hatufai kuwa sisi tunaipuuza utumiaji wa teknolojia. Sasa inabidi kila mtu aweze kufanya kitu kinaitwa kuembrace ama kuikubali na kuifanyia kazi. Tatizo kubwa ambacho tunaipatana nayo kila siku kama sisi wataalamu ni kwamba unapata kwamba watu waliingia kwenye teknolojia bila ya kufahamu madhara yake. Kwamba ni kwamba unaweza kuhakiwa, unaweza kuwa data yako inaweza kuchukuliwa, kitu ambacho siku hizi tunaita ransomware, ambao watu wanachukua data yako, wanaifunga, wanaweka password, alafu kuambia walipe ndio kana kwamba waweze kukupatia access ya information yako. Cha tatu ambacho ni kina happen sana ni kwamba information yako inaweza kuibiwa na mtu akachukua identity yako akajifanya yeye kuwa wewe. Na cha muhimu ni kwamba tunapowakubalisha watoto ama watu watumie teknolojia, tunafaa kuelewa maneno kadhaa. Cha kwamba kwanza watu wanaweza kudhulumiwa. Vijana wadogo wanaweza kupatana na mtu kwenye internet anajifanya yeye ni kijana mdogo, ama unapata mtu mzee anaongea kuongea na kijana anafikiria yeye ni mtu mzee anaongea naye, ilhali ingekuwa ni mtu ambayo ni mtu mzee. Kuna kesi ambayo imefurahisha watu sana wiki, I think mwezi jana, mama mmoja amesafiri maili nyingi sana kwenda kupatana na mchumba wake, kupata kwamba walipatana kwenye internet na wakapata kwamba walikuwa wanaongea na kijana mdogo ambaye alikuwa afikiria ni mtu mkubwa. So this is happening na ni kitu ambacho inakuwa nasi kwamba watu wanatumia mitandao ku watch pornographic material ambayo inakuwa distributed. Child pornography imekuwa ni tatizo kubwa, na sisi itabidi tuwafunze wana wetu kutumia hivi teknolojia. Na cha muhimu kwamba kitu ambacho tunaweza kufahamu ama kitu ambacho kitaweza kutuonyesha kwamba kuna shida, kwanza utapata kwamba kompyuta yako itakuwa inaanza kuwa slow sana. Alafu unapata kwamba speed ambayo ilikuwa nayo before imepungua sana, alafu inakaa iko busy sana. So kila saa inakaa iko busy, iko busy, iko busy, lakini uitumii, lakini kwa by nature unapata kwamba kompyuta inatumika. The next thing unapata ni kwamba unapata kuna pop-ups ambazo zinatokea kwenye kompyuta. Kama unatumia kompyuta, all of a sudden unapata dirisha nyingine ama window nyingine imefunguka na umeanza kuona maneno ambayo haukuwa unatarajia. Na hii Ni mambo ya telltale signs kwamba kila mtu ameingia kwenye kompyuta yako, ama kitu ambacho tunaita virus in general, but kitu specific inaitwa malware ambayo imeingia kwenye kompyuta yako, inafanya kwamba kompyuta inakuwa iko affected. And the other thing, unapata kwamba mashini yako inapata information yako ambayo ilikuwa kwenye kompyuta, all of a sudden imepotea. Kuna data ambayo ulikuwa nayo, kuna project ulikuwa unafanya, kuna kazi umeifanyia miaka mingi, kuna picha ulikuwa nazo, all of a sudden zimepotea, huwezi kuelewa, unajazifuta. Ni kwamba mtu ameweza kuingia kwenye kompyuta na ameweza kuiba ile information yako. Kitu ambacho nimeona kinatumika sana sana kwenye maybe mitandao ya kijamii, unapata kwamba mtu anachukua picha zako anaziweka kwenye internet, anajifanya yeye ni wewe. Nimeona kijana mmoja amejaribu kushtaki mtu ambaye amekuwa akitumia picha zake ambazo anamuoneshana kuwa yeye ni mtu ambayo anakuwa na tabia ambazo si za kueleweka, na ni kwamba yeye hakujua kwamba picha ambazo zake alikuwa anazitumia, kumbe watu wangeweza kuja kuzitumia na kuzigeuza zikakuwa vitu zinaweza kutumia vibaya. Na to solve the problem, ama kwamba watu wanafaa kuelewa kwamba number one, tunafaa kuwa na kitu ambacho tunaita internet security. Kama unatumia antivirus, nunua antivirus, sio basic antivirus, but antivirus ambayo inakuja na internet security. Cha pili ni kwamba uavoid sites, websites ambazo ni za michezo michezo, so they are popularly called gaming sites, ambazo watu wanaweza kuingia pale, na hizo gaming sites sana sana zinawekwa, unaweza kupata malware kule ndani ama viruses ambazo zinatumika. Na cha tatu, kama una avoid gaming sites na una avoid website, kingine ni uchunge email zako. Unapata email kutoka kwa mtu ambaye umuelewi, anakwambia hujaizungumza naye, anakwambia oh, find attached email.
Wala umjui wala hujawahi zungumza naye.
Ukifungua ile, inakuwa ni system ambayo imekuwa imetengenezwa na yeye ya kuiba data yako bila wewe kufahamu. Umeweza kudownload application yake, inaweza automatically imeweza kuinstalliwa bila wewe kufahamu, na immediately unapata kwamba ile imefanyika. Kwa hivyo unapopata emails ambazo hauzielewi au ufahamu mtu ambaye amekutumia, ama attachment zake si za kikawaida, kwamba unapata inakaa PDF lakini sio PDF, attachment ambayo iko pale unaona inaweza kudhuru mashine yako, unakuwa unaifuta na usiitumie tena.
Naam, bila shaka. Na labda utueleze tu kwa vijana ambao wako kule nje, wewe kama mtu ambaye umefanya utafiti na umejua kwamba kuna hatari moja mbili tatu ambayo vijana wanakabiliana nayo, haswa watoto wadogo ambao bado hawajafikisha umri wa miaka 18 katika mtandao, wosia wako kwao ni upi?
Kile naweza kusema kwanza, tasema kwa wazazi wajue prevention is better than cure. Tumepata kesi, tumekuwa tunafuatilia, maana nafanya kazi pia na hospitali tofauti, kureverse ile rape incident ambayo inafanyikia mtoto wako ni kitu cha uchungu sana, kwa sababu unakuta ni kitu ishafanyika na ingeweza kukingwa na hiyo mambo ya mtoto kuweza kupatiwa mafunzo, apatiwe simu, lakini aweze kuelezwa hapa ndani kuna watu hivi na hivi, usimpatie tu mtoto simu. Pili ni kwa serikali, ningeweza kusisitiza sana serikali iwache kuangalia vijana ni kama hawafai, iwache kuangalia vijana kama ndio adui, na ilhali vijana ndio wanakuja na ile ujuzi ambayo inatakikana. Maana hizi vitu zote tutaweza kuignore the youth na baadaye tunaanza kutibu vitu ambavyo tungeweza kukinga. Na nitaweza kurudia, kama unatumia simu, jifundishe kuwa mtu wa kulog out. Kando na mambo za kompyuta kwa cyber, watu wengi wanaingia internet through the phone. Jifundishe sana ku log out every time umemaliza, kama ni chat, don't stay for an hour ama madakika chache wewe umejiwacha hanging, manake unajiweka wazi.
Naam,
So you're giving people time, you know they are busy working, so you're giving them time to access you.
bila shaka.
Naam.
Naam, na labda Jane, sasa kwa wale ambao bado hawajapokea mafunzo haya ya kukabiliana na uhalifu huu ambao unatokea katika mitandao na vile vile kabisa uhalifu ambao unaweza ukakingwa kwa uhalifu kama vile ufisadi katika nyanja mbalimbali, wale ambao bado hawajapokea ushawishi ama mafunzo kutoka kwenu, wanawapata wapi na wanaungana na nyinyi kivipi?
Sasa ofisi yetu iko kule View Park Towers, fourth floor. Ndio tunakuanga na class Hilo class tunakuanga naye ni ya kusaidia watu kupata ile international certification. It's a whole program ambaye ina take watu through all the mafunzo yote ile inahitajika kutoka kuzuia mambo ya ufisadi mpaka ile upelelezi. That is from prevention to investigation. Kama chapter ya the international organization which is worldwide, jukumu yetu ni kusaidia watu katika nchi yetu kupata hiyo mafunzo. Alafu naye mtihani inafanyiwa kule, mtihani inatoka kule Amerika. Lakini kando na hiyo, kila wakati, kila mwezi tunakuanga na mafunzo tofauti tofauti ile inahusiana na hiyo kuzuia mambo ya ufisadi na mambo ya hiyo upelelezi.
Naam.
Yeah.
Asante sana, shukran sana kwa kutenga muda wako kuwa nasi hii leo, Bi Jane Mugo na vilevile kabisa John Njoroge, mtaalamu wa masuala ya mtandao, na Juliana Awino, mshauri wa vijana.
Asante.
Hivyo ndivyo tunatamatisha kikao hiki cha leo.